Balozi wa wekundu wa Msimbazi Simba nchini Uingereza, makao makuu pale London, namzungumzia Salim Kikeke kutokea BBC, akiwa ni mtangazaji wa muda mrefu, lakini pia Mtanzania ambaye yuko kule na ni miongoni mwa watu ambao wamekabidhiwa balozi wa timu hiyo. Ni shabiki lialia wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na ndio maana aliamua kumpa jukumu la kuweza kuwa balozi nchini humo, ikiwa ni moja kati ya jukumu ambalo amelipata, ikiwa ni mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuona yafaa zaidi kuweza kuwa na mtu ambaye anawawakilisha nje ya Tanzania, naye akapewa jukumu la kuwa balozi wa wekundu wa Msimbazi Simba pale London. Salim Kikeke amekutana na mkurugenzi wa mpira wa miguu huko nchini Uingereza, akiwa ni anataka kufahamu ni kutoka katika timu gani, ni nani na ilikuwaje mpaka akakutana, matakwa ya kukutana, sababu na nyingine mbalimbali ambayo yameunganisha moja kwa moja. Ungana nami kwa kuhakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari umeshakwisha kusubscribe, nikwambia shukrani sana kwa kuunganika na familia kubwa ya Dream Online TV. Naendelea kupata taarifa, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale yanayochukua nafasi kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Na sasa moja kwa moja tunaenda pale London, Uingereza, ambako ni machache kati ya yale ambayo yamechukua nafasi, ambako Salim Kikeke ambaye ni balozi wa wekundu wa Msimbazi Simba pale London amekutana na mkurugenzi wa mpira wa miguu wa QPR Les Fernandez na mkurugenzi wa ufundi ambaye amewahi kuwa kocha wa timu hiyo Chris Ramsey kujadili namna ya klabu hiyo itakavyoshirikiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika maendeleo ya soka ya vijana, yani academy. Mambo makubwa yanakuja hivi karibuni, ndiyo taarifa iliyotolewa rasmi na wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na namna ambavyo wanategemea na kusubiri makubwa kutoka kwa balozi wao Salim Kikeke ambaye ameweza kukutana nao na kuweza kuzungumza nao mawili matatu kuhusiana na wekundu hao Msimbazi Simba ambao mwaka huu 2020 wanafanya makubwa zaidi, ikiwa ni ya kuweza kuhakikisha kwamba wanatengeneza academy ama wanaanzisha academy yao, ikiwa ni kituo cha kukuza ama kulelea vipaji vya vijana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni moja tu ya kuweza kuhakikisha kwamba wanatengeneza yale mazingira mazuri ya kuwa na vijana endelevu, kwa maana kwamba kuanza akademi yao ambayo itasababisha kuweza kuunganisha ama kutengeneza ule mwendelezo wa kuwa na vijana ambao ni wa Simba kama zilivyo klabu zingine nchini Uingereza zikiwemo Manchester United ambazo zimekuwa na akademi zake ambazo mara kadhaa zinapozidiwa, zinaposhindwa kusajili, wanawachukua kutoka huko na kuweza kuwapandisha katika ile klabu kubwa. Lakini mara kadhaa pia ndiko ambako baadhi ya watu ambao wanahitaji kununua wachezaji wanapopatia ile fursa ya kuweza kununua ama kupata wachezaji ambao wamelelewa vizuri na wenye ile shauku na club na mengine mbalimbali. Hii sasa imewekwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club, na baada ya hapo matukio mengi yamefuatana hii leo, lakini hili tukio linaweza likawa la kipekee zaidi kwa sababu ya kile ambacho Salim amekifanya na kile ambacho Mohamed Dewji amekifanya huko baada ya kutua Uswizi kule ambako ndiko makao makuu ya FIFA yalipo kama sijakosea, ambako ameweza kukutana na Gianni Infantino na kuweza kuzungumza naye pia masuala yanayohusu Simba. Kwa hiyo Simba ni kama mambo yamekwiva hivi kwa sasa hivi, ndivyo ambavyo unaweza ukasema baada ya kuweza haya yote kuweza kutokea yakiwa na ni mambo mema kwa uhakika ambayo yameweza kukutanisha ama kuwakutanisha pia baadhi ya viongozi akiwemo balozi huyu wa Simba pale Uingereza, namzungumzia Salim Kikeke ambaye pia yuko huko kwenye mwendelezo pia kutazama mchezo wa Mtanzania Mbwana Ali Samatta wa kwanza katika huko Uingereza ambako atakipiga dhidi ya Aston Villa atakipiga dhidi ya Leicester City, ambako leo wanaenda kutazama Villa Park kumuunga mkono Mbwana Ali Samatta, ambako sisi tutakuwa tunatazama tukiwa huku Dar es Salaam.
Lakini yeye mwenyewe Salim sasa baada ya kukutana na balozi huyo ambayo ameyazungumza huko ni mrengo wa kuangalia kwamba kipi kitakachowezekana kwa upande wa Simba katika kuunganisha nguvu ya pamoja kuwapata wataalamu ambao watashirikiana vyema pamoja na klabu hiyo ya QPR pamoja na uongozi wake katika kuhakikisha kwamba wanakuza vipaji vya vijana hapa nchini, wale ambao ni academy ambao aliahidi Mohamed Dewji kwamba angeweza kuianzisha mwaka huu. Na ikumbuke hivi majuzi pia kwa hiyo hiyo academy waliweza kukutana pia na balozi wa Sweden ambaye walizungumza mengi, lakini makubwa yakiwa ni namna gani ya kuweza kuboresha na kuendeleza wache vijana hapa nchini, na alimwahidi kwamba ataleta wataalamu wakiwemo makocha ambao watasaidiana kuweza kuendeleza vijana wetu katika academy ambayo anaianzisha Mohamed Dewji. Mohamed Dewji amejitahidi sana tangu alivyochukua asilimia zile 49 za klabu ya Simba kama mwekezaji, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Mpaka sasa ameweza kufanikisha swala la viwanja ikiwemo kimoja cha nyasi bandia, kingine nyasi asilia. Lakini sasa Simba ina ofisi ya kisasa kabisa kutokea Dar es Salaam, ambako ni moja kati ya ofisi ambazo zimekuwa za viwango vya hali ya juu, ambayo nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo vinafaa kuigwa pia na klabu zingine hapa nchini Tanzania katika kuhakikisha kwamba pia zinaweza kufikia katika viwango hivyo ambavyo vinasomeka kwenye ramani ya dunia na vilabu vingine mbalimbali vinafanya hivyo. Lakini pia unaona ni fursa hii ambayo Simba wanaipata kwa kuwa na balozi nje ya Tanzania. Nadhani hata Young Africans na klabu zingine zina jambo la kuiga hapa, kuweza kuwa na watu ambao wanawakilisha katika mataifa mbalimbali wa faida, sio wa mboyoyo tu kama wengine ambao wamekuwepo. Lakini kwa hili unaloliona kwa Salim Kikeke, naona faida kubwa kwa upande wa Simba Sports Club kuamua maamuzi sahihi ya kuamua kumpa ubalozi wa yeye kuwa balozi wa Simba kule Uingereza pale London, na mafanikio ndo haya yameanza rasmi sasa, na amekutana na uongozi wa QPR kuweza kufanya mazungumzo kuona namna gani ya wao kushirikiana nasi Tanzania, lakini Simba pia kwa Tanzania kuweza kuitengeneza mazingira mazuri ya kuweza kuwa na vile ama ile academy yenye nguvu zaidi. Unajua academy ni mchakato na kwa kwetu sisi ni jambo jipya, kwa hiyo lazima tujifunze kutoka kwa wenzetu ni kipi walichoweza kukifanya, kipi walichokifanya, lakini pia kwa hicho walichokifanya kitakuwa na manufaa gani. Alipokutana Mohamed Dewji na huyo balozi wa Sweden, moja kati ya vitu ambavyo aliviandika Mo ni pamoja na kuandika kwamba ni leo limekuwa jambo zuri sana kukutana na balozi wa Sweden Anders Job, ambako tukujadili ushirikiano wa Sweden katika maendeleo ya soka na vijana nchini, ambako amejitolea kuleta makocha mashuhuri kutusaidia na mpango huu wa kuzindua kituo cha kukuza soka la vijana la Simba ndani ya mwaka 2020. Ni moja kati ya vitu ambavyo Mo Dewji ameendelea kupambana navyo kila uchwao, na sasa hayupo hata nchini Tanzania, naye pia alikuwa kule kuweza kukutana na rais wa FIFA, ambako mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji amekutana na kufanya mazungumzo na rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino. Baada ya mazungumzo, amemkabidhi pia jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni kama ishara ya kile alichoweza kukifanya kutokana na makubaliano yao na mazungumzo alipofikia. Kwa hiyo huenda tukawa tuko kwenye hatua nzuri ya uanzilishi wa academy ya Simba Sports Club ambayo itakuwepo katika maeneo ya Simba Mo Arena kule Bunju, nje kidogo ya jiji hili la Dar es Salaam, ambako ndiko vilivyo pia viwanja vya Simba Sports Club ambako vimejengwa na maandalizi yote yatakuwa yanafanyika kule na kila kitu tutakishuhudia pia kuweza kuona namna gani mapokezi lakini pia maandalizi ya akademi hiyo yamefanyika kwa kiasi kikubwa, kipi ambacho Simba wameweza kukifikia mpaka sasa kutokana na namna ambavyo mchakato unaendelea, lakini tukiona nguvu kubwa Mohamed Dewji kama mwekezaji lakini pia kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi akiendelea kupambana kwa kiasi kikubwa kuona kwa namna gani ya kuweza kufikia kunako malengo hayo. Pamoja na kuwa na stori nyingi mjini hapa, lakini bado Simba wameonekana kuwa serious na kazi yao. Kumekuwepo na taarifa ya Kabwili, nazungumzia Ramadhani Kabwili, namzungumzia goalkeeper wa Young Africans, kijana mdogo ambaye alipata nafasi ya kuzungumza kwenye interview na EA Radio, nazungumzia East Africa Radio, na kuweza kuzungumza mengi, ikiwa ni pamoja na kusema kwamba na kuwatuhumu Simba kwamba kuna kipindi walishawahi kumpa ahadi ya kumpa gari Toyota IST Kwa ajili ya kuweza kupotosha taarifa lakini pia kuihujumu Young Africans. Taarifa hizo zimeendelea na zipo na bado hazijafikia ukomo. Simba wakiwa wamekanusha na kuitaka TFF, na TFF wenyewe wameshachukua hatua. Kwa hiyo nadhani tuko kwenye hatua nzuri ya kuona ni kwa namna gani pia ya kuweza kuyakemea matukio kama haya ya upangaji wa matokeo, lakini pia namna nyingine ya kauli mbalimbali za wachezaji kama hawa ziweze kipindi fulani zifikie ukomo kutokana na maendeleo ya soka letu hapa nchini Tanzania. Kwa mchakato huo pia baadhi ya wadau wameweza kuacha maoni yao kuhusiana na balozi wa Simba kutokea pale London Salim Kikeke, ambako amekutana na mkurugenzi wa mpira wa miguu wa QPR Les Ferdinand pamoja na mkurugenzi wa ufundi ambaye amewahi kuwa kocha wa timu hiyo Chris Ramsey. Maoni ya wadau mbalimbali. Huyu anaitwa Binti Bonga anasema wanasoma kama wanaaga maiti, ni miongoni mwa maoni yake haya. Lakini pia anaitwa Harun Jongo anasema Simba nguvu moja. Nyangali Kamo anasema huko Churani wanajadili majungu ya IST ambayo pesa yake tukiamua kununua hata mashabiki wawili tunaweza. Huyu anaitwa Villa Gaspar anasema Simba nguvu moja. Huyu anaitwa Avs Magola anasema mnyama ni hatari, akiweka alama ama emoji za moto moto. Anaitwa Naspa wanasema watakufa hao ndugu zetu. Huyu anaitwa Fundi Chama anasema naona nembo ya Simba hapo juu ya meza. Bana we, mimi mbona kama sijaiona hiyo. Ngoja tuitazame. Naam, kuna mkataba uko mezani hapa ukionekana ni mkataba ambao wametua nao na mkakati ambao ameenda nao Salim Kikeke, ikiwa ni kama dodoso, na wote hapa mezani wamekaa watu takriban watano pamoja na yeye wakiwa wanajadili kuhusiana na maandishi yaliyokuja nayo Salim Kikeke. Inawezekana ni dodoso ambayo ameagizwa na Simba, ikiwa ni mkakati pia wa Mohamed Dewji ambaye anazunguka kila nchi kuweza kupata namna ya kuweza kuianzisha akademi hiyo na ambayo itakuwa na nguvu zaidi. Tanga nyumbani anasema hamasa ya michezo ikiamka nchini Tanzania, sisi wengine tunakatazwa kucheza mpira, twende tuisheni. Mwisho wa siku shule tumekosa, mpira tumekosa, tuna kazi ya kusifia wenzetu. Lakini anaitwa Tanzania 23 anasema Mungu wangu. Lakini pia anaitwa Shaibu Abbas anasema mujadili ili kuacha rushwa. Lakini pia anaitwa Hana anasema ipo siku Tanzania yote watashabikia Simba. Lakini mwingine anaitwa Mbaga Kanzena anasema mnaifahamu gari aina ya Toyota IST, moja kati ya utani unaendelea hapa mjini ama nchini Tanzania kwa sasa. Anaitwa Faranga anasema naona faili la Simba mezani, this is Simba. Anaitwa Martin Patrick anasema huyo anataka IST rangi gani? Bado naona China, aseme haraka na huku zinatengenezwa. Lakini pia Kaheza anasema Les Ferdinand alikuwa mtu mbaya sana. Lakini pia mwingine anasema Eliud Given anasema sasa naelewa maana ya Kikeke kuwa balozi wa Simba huko, akimtagi na kumention Simba, Mohamed Dewji pamoja na Senzo Masingiza. Salu anasema wakija kushtuka sisi tupo juu ya mawingu. Huyu mwingine anasema anaitwa Christian John anasema mimi yangu macho tu si mashabiki, tunasema nguvu moja. Huyu anaitwa Aslan anasema wagongo wazi waje. Huyu mwingine anaitwa Official Mbene Eric, ndo maendeleo tunayo yataka sisi. Huyu mwingine anaitwa Hassan Soft anasema ndo kamati ya kumsajili Morrison, acheni bana. Hayo ni mkakati mwingine. Huyu anaitwa Grayson Kikia anasema this is Simba. Huyu anaitwa Thank Ken anasema mtaji komba. Lakini anaitwa Greten anasema mwache hiyo. Lakini pia anaitwa Golden Boy anasema next time atoke mtu direct kutoka Simba to Europe, anasema London pale mazima. Langu jina mimi naitwa Kevin Novati Sportman. Ungana nami tena baadaye kupitia hapa Dream Online TV, ikiwa ni muunganiko wa taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, kubwa zaidi tukiangazia yale yaliyoteka ulimwengu kwa siku hii ya leo, na hili ndo kubwa jingine. Salim Kikeke balozi wa Simba pale London amekutana na klabu ya QPR ya Uingereza na kuweza kufanya mazungumzo na kurugenzi nzima, lakini pia akionekana mezani kukiwa na dodoso ambayo imeandikwa ama ina logo ya Simba ikiwa ni kama proposal kuhusiana na academy ama soka la vijana hapa nchini ambalo aliahidi Mohamed Dewji atakapokuwa katika nafasi yake huyo ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini pia mdhamini mkuu, basi atalifanyia kazi na sasa kazi imeanza rasmi. Huyu ndo Mohamed Dewji. Ungana nami, acha maoni yako kuhusiana na hili kama nilivyosoma maoni ya watu wengine, nayo nitayasoma ya kwako moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Ungana nasi.